Cha umiliki wa kiwanja ambacho kimepimwa. Yaani sisi tunakupatia kiwanja ambacho kimepimwa. Baada ya kupata hicho kiwanja ambacho kimepimwa, tunakusaidia kuprocess hatimiliki. Tunakusaidia kuprocess hatimiliki ya kiwanja chako. Na baada ya hapo tunafahamu kabisa mtu ukishapata kiwanja chako unahitaji kujenga. Kwa hiyo sisi tunakutengenezea ama tunakuchorea, tuna wataalamu ambao wanachora ramani ya nyumba ambayo unahitaji kwa design yako we mwenyewe ambayo unahitaji. Lakini mwisho kabisa tunafahamu ukishakuwa na ramani ya nyumba hauwezi ukajenga tu kiholela. Unatakiwa uwe na kibali cha ujenzi. Kwa hiyo sisi tunakusaidia kufuatilia kibali cha ujenzi. Na sisi ndio kampuni pekee ambayo inakupatia full package kwa Tanzania nzima, na ndio maana tumeendelea kuwa bora katika hili swala. Lakini ukiacha hiyo, watu wanahitaji maeneo mbalimbali kuwekeza. Sisi tunakusaidia kuwekeza ndani ya Dar es Salaam pamoja na Pwani. Yaani tuna miradi ipo Bagamoyo, tuna miradi ipo njia ya Morogoro Road ambayo ni Kibaha, tuna miradi ambayo ipo Kigamboni, tuna miradi ambayo ipo sehemu za karibu ambazo zinafikika, na hasa kuna mradi ambao upo Bunju A. Huu mradi ni wa moto kwa sasa. Sasa sisi kama kampuni baada ya kukaa na kujitafakari, tukaona kwamba tunahitaji mtu anayeweza kuipushi chapa ya kampuni iweze kwenda mbali. Na huyu mtu ni nani? Tunahitaji mtu ambaye yuko mahiri na ni mtu ambaye ni muhimu katika jamii yetu na ana ushawishi wa hali ya juu. Kwa hiyo sasa tukamtafuta mtu ambaye anaweza kuiwakilisha chapa hii ya kampuni ya Surveyed Plots Company Limited. Kwa hiyo nitakwenda kumtambulisha rasmi huyo mtu, lakini nilitaka pia kuwajuza Watanzania kwamba Surveyed Plots Company Limited inapatikana katika jengo la Mwanga Tower ghorofa ya 13. Yaani ili jengo la Mwanga Tower liko Makumbusho na limetazamana na ofisi za Millennium Tower. Kwa hiyo karibuni sana Watanzania muweze kumiliki kiwanja na muweze kujipatia ramani ya nyumba pamoja na vibali vya ujenzi kwa pamoja. Kwa hiyo rasmi kabisa, kama msemaji wa kampuni ya Surveyed Plots Company Limited, naomba nimtambulishe kwenu brand ambassador ambaye ni Haji Sunday Manara. Karibu sana. Karibu sana Surveyed Company. Karibu sana.
Ni labda nataka kuzungumzia hapo au ni mimi tena? Bana, habari za mchana au asubuhi. Wanahabari wenzangu, naona leo mmekuja kwa wingi, nawashukuru sana. Nianze kwa kumshukuru Mungu kuweza kukutana hapa leo kwenye ofisi za Surveyed Plots Company Limited Jumatatu hii. Najua kwenye media mnakuwa na mambo mengi, vikao vingi, lakini nimekuja kuwaunga mkono na kupata habari hii ambayo ni mpya kwenu. Nashukuru pia uongozi wa kampuni hii ya Surveyed Plots kwa kuniamini na kunipa fursa ya kuwa brand ambassador wa kampuni yao. Hii ni moja ya kampuni kubwa zaidi tulionayo Tanzania ya real estate. Kama kuna kampuni kubwa Tanzania inayojihusisha na real estate na viwanja na majengo, basi ni kampuni hii ya Surveyed Plots Company Limited. Kwa hiyo kwa kunipa fursa hii ya kuwa brand ambassador ni heshima sana Kwangu, kwa familia yangu, lakini na kwa brand ya Haji Manara. Wakati wakinitafuta walianza kuwasiliana na mke wangu, nikaambia hebu tuiache kidogo wiki hii ipite, kwa sababu nilikuwa kwanza sipo Dar es Salaam, lakini nilikuwa tayari nishaanza mazungumzo na watu wa kampuni nyingine. Kama mnavyofahamu, last week tulipata ubalozi wa kampuni nyingine, na wao walitaka wiki ile ile. Nikamwambia da, nzuri kwangu, lakini pia si nzuri sana, kwa sababu nayo unajua leo unapewa ubalozi huu, kesho huu, kesho kutwa huu, ni mtihani kidogo, ingawa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu unajua tena nchi zetu hizi za Kiafrika. Lakini baada ya mashauriano tukakubaliana tuifanye this week, na alhamdulillah tumepata maelewano mazuri ya kimkataba, na nitakuwa balozi wao katika kipindi chote cha mkataba, nikizitangaza bidhaa zao, lakini nikitangaza na chapa yao kwa spirit kubwa, lakini na kwa umahiri, ili sasa jina la Surveyed Plots Company Limited kila mmoja akilisikia anajua hii kazi ya kampuni hii ni nini na inafanya biashara gani na miradi yake iko wapi. Nimefurahi kusikia wamejikita katika mikoa ya Dar es Salaam na Pwani. Jana nilikuwa na rafiki zangu fulani, nilikuwa nawaambia, unajua wakati sisi bado wadogo, mtu akisema tu mimi naishi Mbezi Beach anaonekana anakaa mbali kwelikweli, yaani anakaa nje ya mji. Mtu alikuwa akisema anaishi Bunju ilikuwa ni kitu kama hakiwezekana hivi. Nakumbuka sisi wadogo Mbezi Beach ilikuwa asilimia labda 99 mpaka 95 ilikuwa ni pori kabisa, pori kabisa, pori. Babu yetu Mzee Ali Sykes, Mungu amrahamu, ndo alianza kujenga kule, na akawa vile viwanja vingi vya Mbezi Beach anagawa kama mashamba, na wakabidhi, chukua hii bwana, chukua hiki, ili naye apate majirani. Alijenga zamani sana, labda 80s alianza kukaa kule. Hii miji yote karibu unaiona hii mipya. Mbele tu hapo ya Mwenge hapo kushavuka Lugalo Kawe, ilikuwa watu wanagawana tu mapori, hakuna mtu anataka. Sasa hawa wanapotupeleka kwa mfano Bunju, Bunju na Dar es Salaam labda kilomita kuanzia 30 nadhani, 30 mpaka 25. It's not far. Watu wanaishi kwenye nje ya miji na viwanja vyao viko katika ramani, sio kwamba ni squatter. Kibaha sio far, sio mbali tena, sio mbali hata kidogo. Mimi katika maisha yangu sikuwahi kufikiria kama kuna siku nitakuja kuishi Mbezi. Nilikuwa najua mji ni mwisho wake Kariakoo, Magomeni, Ilala, khalas. Lakini leo natamani nikaishi zaidi ya Bunju, Bagamoyo, Kibaha. Kwa hiyo niwaombe Watanzania, njooni hapa muuziwe viwanja kwa kiwango au kwa ukubwa mnaoutaka, kwa bei nzuri, viwanja vilivyopimwa, na sio tu viwanja, wanaenda mbali zaidi, wanaweza wakakusaidia kupata hati ya kiwanja, na ukishapata upate ramani ya ujenzi, lakini na vibali vya kuanza kujenga. Hawa ni full package kama walivyosema wenyewe. Kwa hiyo kupitia kwenu wanahabari, kwa mara nyingine niwashukuru sana kwa kunipa fursa hii ya kuwa balozi wa kampuni hii kubwa kabisa ya real estate, lakini sio tu balozi, kuniamini kwamba naweza nikaitangaza brand yenu, lakini nikatangaza vizuri bidhaa zenu. Kwa hiyo ahadi yangu ni ile ile ya kuibeba SPC mgongoni mwangu, nitembee nayo, nitangaze bidhaa zenu kwa spirit na umahiri kubwa kabisa. Niwashukuru tena wanahabari wenzangu kwa kuja hapa kwa wingi, ukizingatia leo Jumatatu, mnaonyesha heshima kwangu, lakini mmeonyesha heshima kwa kampuni hii, na huu ni upendo, tuendelee nao, na kila la heri katika kazi zenu. Mungu ibariki SPC, Mungu ibariki Tanzania, lakini kubwa, Mungu ibariki Afrika. Asanteni na nimshukuru mke wangu kwa kuendelea kunisupport. Tunasapotiana each other. Haiwezekani mimi nipewe ubalozi yeye asiwepo, au yeye apate ubalozi mimi siwepo, unless otherwise niwe na udhuru au yeye na udhuru mkubwa sana. Tunafanya hivi kwa sababu sisi ni family, na pamoja na kazi zetu nyingine tunatumika kama mabrand ambassador kwenye makampuni tofauti tofauti. Kwa hiyo lazima.